Niruhusu nizungumze kuhusu gold ya Kakamega.
Yesu machiri khulomaloma ta.
Oshiri.
Tumeona juzi kwa magazeti wanasema kuwa gold imepatikana Kakamega ya zaidi ya bilioni
680.
Mliuza?
680.
Mliuza?
Bado
Na mimi kama mtu ambaye
Mlijua aje ni milioni
imegunduliwa
anaelewa maneno ya gold, naongea kama president wa hii bunge, naongea kama mtu ambaye anaelewa maneno ya gold.
tawe.
Gold ya Kakamega imekuwa tangu miaka ya 1935.
Bora bari bikemba.
Mzungu alikuja hapa Kakamega mahali panaitwa Rosterman, Bwana Spika. Hapa Rosterman Joyland, ukifika hapo unaingia. Mzungu amemine gold hapo kutoka 1935 mpaka 1952, wakati state of emergency was declared in Kenya by the governor, alikuwa anaitwa Sir Helen Baring.
wa Kenya?
Alikuwa mzungu lakini yeye alikuwa governor wa Kenya. Wakati huo, Bwana Spika, Kenya ilikuwa inaongozwa na mtu anaitwa governor tu, kuwa na president.
Yes, yeah, very true.
Huo ndio wakati mzungu alitoka Rosterman akaacha kumine gold pale. Na Bwana Spika, hii gold ambayo inasemekana iko kule Bushangala. Wale watu ambao hawajui the word Ikolomani.
Coal mining.
Ikolomani ni mzungu alikuwa anaita hiyo area gold mine.
Gold mining.
It was a gold mine area. Lakini kwa vile Mwidau hakuwa amesoma akaita gold mine kuwa
Ikolomani, mtoto wa Museveni.
Ikolomani. Mtoto wa Museveni. Kwa hivyo ile gold ambayo iko kule Ikolomani, Bwana Spika, seti imepatikana saa hizi. Hiyo gold imekuwa pale na imekuwa ikimainiwa na watu wa Ikolomani wanabaki kuwa maskini. Gold ya Ikolomani inanufaisha Wakuria kutoka Tanzania, inanufaisha Wajaluo kutoka Bondo, inanufaisha Wajaluo kutoka Migori na inanufaisha watu wengine ambao wako na sophisticated equipment za kumine gold pale, Bwana Spika. Hii kampuni ambayo inaitwa Shanta
Ngoja kidogo nakupigia. Ngoja kidogo.
ni kampuni ya mzungu. It's a British company. Shanta imekuwa pale Ikolomani kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 5 saizi, Bwana Spika. Na wakati Shanta ilikuja, wakazi wa Ikolomani walikataa maneno ya Shanta kwa sababu yanataka kutoa watu pale, yende wanunulie mashamba kule msituni ili wao waendelee kumine ile gold na hawatapata chochote. Mimi nakubaliana na huyu mlevi mwendazimu wetu, naibu wa gavana Ayub Savula. Hakuna Kakamega yeyote ambaye atakuwa displaced kutoka Ikolomani ati anakuwa compensated ili aende anunue shamba kwingine ili wao waendelee kuchukua minerals zetu za Kenya, wakichukua wakipeleka kule ugaibuni. Ugaibuni ni ng'ambo.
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 Bwana Spika, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Oparanya alijenga gold mining plant pale Iguhu. Alikuwa akitoka kwenye kiti alikuwa ameanzisha hiyo project. Lakini sasa huyu governor ambaye tulipata huyu anaitwa Fardosa Barasa, mchapa wa kazi wa Kakamega, hajaifanya kitu yoyote kufuatilia kuhakikisha kuwa ile factory ya kuprocess gold hapa Iguhu inakamilika. Sasa tuko na mwaka ya 3. Kumine gold si kitu ngumu ambayo lazima British company kuja inyang'anya watu wetu, ila hali sisi kama Wakenya tunaweza tukamine gold yetu hapa na tukaiuze na tupate watu, wananchi wetu wapate vile wanafaidika. Kwa hivyo whether there is public participation or there is no public participation, there is no foreign company that is going to do gold mining in Ikolomani, in Kakamega. Sisi kama wanabunge tunapinga hilo, na sisi kama watu wa Kakamega tunasema kuwa hatutaki Shanta kumine gold hapa Kakamega. Bwana Spika, ni afadhali tuendelee na hizo primitive modes zenye wamama wanatumia pale za kuchenga kidogo kidogo, wakikula wakilipa watoto school fees. Bwana Spika, mimi nataka kukuambia saa hizi gramu moja ya gold ni shilingi 10,000. Gramu moja hivi 500 ni hiyo ni change. Hiyo ni kumaanisha 1 kg of gold ni pesa ngapi, Bwana Spika? 1 kg of gold. Kwa shule walikuwa wanasema 1 gram times 1000. Utafika hiyo hesabu. Ujue Mtu anataka kucompensate, anataka kupatia milioni ngapi ndio akutoe mahali shamba yenye kuna gold akupeleke mahali shamba yenye haina gold. Watu wa Ikolomani msikubali hiyo. Mheshimiwa Bernard Shinali, simama na watu wako. Huyu Arcadius ambaye anasema watu wakuja wafanye gold mining, watu wafukuzwe, huyo ni one term.
Sasa shida nini?
Hatutaki watu wa kutoka nje kuja kutunyang'anya rasilimali zetu, Bwana Spika.
Imetosha time yake.